Weke mwana.
Bwana wa manya wasi wako, leka lila mao, Bwana wa manya wasi wako, leka lila mao, Bwana wa manya wasi wako, leka lila mao, Bwana wa manya wasi wako, Bwana wa manya wasi wako, Leka lila mao, Bwana wa manya wasi wako, Leka lila mao, Bwana wa manya wasi wako, leka lila mao, Bwana wa manya wasi wako.
Haleluya. Wewe.
Keti babu, babu, keti, keti babu.
Nikae.
Kaa. Kaa hapo babu. Kaa hapo.
Oh yeah.
Bana msikilizaji, nikufahamishe kwamba huyo msanii kwa sababu unamjua, unamjua,
Namjua, namfahamu mjukuu wangu.
Ngoja nikupe jina lake.
Namfahamu.
Anaitwa Frank
Malagho.
Frank Malagho.
Hey, Kaka Juma.
Leka lila.
Kaka Juma.
Nikufahamishe tu kwamba babu pale.
Ndio.
Nikufahamishe pale.
Nifahamishe.
Ngoja nichukue simu yangu pale niangalie.
Yes.
Kanisa la United Church of Jesus.
Ndio. Yes.
Pale Mrugua.
Ndipo.
Mrugua pale. Mwasange.
Mwasange.
Mrugua Mwasange. Inawaalika watu wote.
Yes. Ndio.
Pale kwenye prayer revival kubwa sana na uzinduzi rasmi wa album mpya. Tarehe ni ngapi?
6.
6 peke yake.
7. Na 8.
Lini?
Itakuwa kwanza sikiza kwanza.
Aya, nisikiza.
Itakuwa tarehe 6, 7, na 8.
6, 7 Na 8.
That is kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza.
Friday, Saturday, and Sunday.
Ndio. Okay.
Niweke kwa Kiswahili.
Mwezi gani?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 kwa lugha ya Kiingereza O, Juni.
Juni. Inaitwa Juni.
Juni.
Mwaka wa 2025. Weke mwana.
Hey.
Kukosa ni lawama.
Kuanzia saa 10 jioni
mpaka saa 6 usiku na nusu.
We.
Just imagine. Saa 10 jioni hadi saa 6:30 za usiku.
Za usiku pale.
Just imagine.
Na nafahamishwa pia pale. Hiyo Ijumaa sasa ya tarehe 6 Juni.
Ndio.
Revival itakuwa inaanza saa 10 jioni pale.
Yes.
Kesha itakuwa ni kubwa sana ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ya kumtukuza Mwenyezi Mungu pale. Ambayo itakuwa inaanza saa 3 usiku pale.
Itakuwa alafu Jumamosi pale kutakuwa na wahudumu pia.
ndio Ya tarehe ngapi?
Itakuwa tarehe 7.
Okay.
Kutakuwa na wahudumu.
Ndio.
Na waimbaji wote.
Sawa kabisa.
Walioko kwenye bango watakuwa kwenye ile posta.
Kuna bango ambalo limesambazwa sana.
Kuna bango limesambazwa.
Nitakuwa namjulisha ni watu gani ambao wako pale katika ile bango. Lakini kuna bango ambalo limesambazwa pale.
Itakuwa vizuri basi.
Ulikuwa unasemaje?
Ninasema kwamba watakuwa kwenye evangelism pale. Tutakuwa na nyumba kwa nyumba, watakuwa wanatembea pale. Babu kama babu pia pengine nitakuwa niko katika ile kutembea nyumba kwa nyumba pamoja na waevangelisti. Watakuwa wanazunguka pale.
Alafu baada ya kuzunguka revival itaendelea ama vipi?
Itaendelea lazima.
Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa 10 jioni.
Okay.
Yes.
Nimwambie tu pale pia msikilizaji, Jumapili ambayo itakuwa tarehe 8 Juni mwaka 2025 kutakuwa na uzinduzi mpya pale wa ile nyimbo ambayo inaitwa Leka Lila.
Ndio. Yes. Jamani, weka hiyo ngoma kidogo.
Leka Lila.
Weke mwana. Weke mwana.
Weke Haya.
mwana. Ai.
Hey. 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 Nipatie zile style za wazee sasa. Zinaendaje zile style za wazee?
Hiyo inaitwa
Hizi za kanisa kweli hizi?
Za kanisa hizo.
Kanisa.
Kwetu.
Bwana wa manya wasi wako, leka lila mao, Bwana wa manya wasi wako, leka lila mao, Bwana wa manya wasi wako, leka lila mao, Bwana wa manya wasi wako, lila mao, Bwana wa manya. Ai, babu, babu. Hiyo style inaona unaenda mbali.
Hiyo imeenda,
Hiyo imeenda sana. Hiyo imeenda sana.
Anaitwa Frank
Frank Malagho. Anakuwa anazindua wimbo mpya kabisa pale ambao unaitwa Leka Lila.
Alafu babu, Acha tumjulishe pia pale msikilizaji wale waimbaji pale, wahudumu ambao watakuwepo pale.
Kaka Juma. Ndio. Ndio. Live.
Mhudumu wa kwanza.
Ndio.
Mhudumu wa kwanza kwa heshima kubwa atakuwa pale Frank Malagho.
Ndio. Wa pili ambaye atakuwa pale atakuwa anaitwa Joseph Odero.
Ndio. Watatu ambaye atakuwa pale atakuwa anaitwa Bishop Benson Mwasaru.
Alafu kuna huyu producer anaitwa Producer Festus.
Producer Festus. Alafu kuna Judy Mwatati. Pia Judy Mwatati na yeye pia atakuwa pale.
Alafu kuna huyu mjukuu wangu huyu anaitwa Ventus Cheruiyot. Ni mjukuu wangu huyu.
Ndio.
Ndio.
Alafu pia kuna huyu brother Kilian Ngure ambaye ameimba Aba kwa dima
kwa dima kwa dima. Wachana nawe sasa. Wachana na huyo. Kuna mwingine ambaye ni minister. Ni yuko katika ministry.
Ndio.
Anaitwa Cosmas.
Anaitwa Cosmas.
Cosmas.
Achana na huyo Cosmas sasa.
Ndio.
Kuna huyu mwingine ambaye anaitwa Pastor John Mwakio.
Wacha nikuchapie mwingine. Wewe nakwambia moto. Sasa kuna huyu moto ambaye anaitwa Brother Domi.
Brother Domi alimba sherehe, ni Mkamba.
Brother-
Alimba ngoma moja za Kikamba. Sherehe, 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 sherehe. Ah, keti, keti, keti. Haya, mwingine namuona pale anti kama anti pale.
Ndio.
Namuona Roda Soko.
Huyo ni shangazi.
Huyo ni shangazi ambaye aliimba ile nyimbo Gose wa Merie, Gose wa Merie, Gose wa Merie, msalabeni Yesu wa Merie. Ah, usiingie katika mababu. Endelea, endelea babu.
Yuko mwingine anaitwa Michael Mganga.
Aha, kuna mwingine naona pale anaitwa Eunice Musyoka.
Atakuwa.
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 Eunice Musyoka Atakuwa pale.
moto sana. Huyo ni mtumishi wa Bwana. Kuna huyu anaitwa Joram Ngara. Huyu ni mjukuu wangu.
Ah, Joram Ngara.
100%.
Atakuwepo.
Na huyo kijana ni mpako mafuta.
Okay.
Bwana.
Kwa hivyo atakuwepo pale.
Atakuwa ndani.
Kwa hivyo bana msikilizaji, pale nakueleza mahali ni wapi?
Yes. Mahali.
Ndio.
Itakuwa wapi? United Church of Jesus.
Pale wapi? Mrugua
Mwasange.
Jamani, watu hawafai kukosa pale.
Ndio. Utakosaje?
Watu hawafai kukosa pale.
Utakosaje?
Tunaanza kesho. Kwa hivyo bana usikose pale kuja kufanya nini? Kuabudu.
Ambayo kesho ni lini?
Kesho ni Ijumaa baba.
Ndio.
Kesho ni Ijumaa.
Ambayo ni tarehe 6.
Tarehe 6.
Tunaanza tayari.
Tunaanza tayari. Kwa hivyo usikose pale kuja kuabudu, kushuhudia pale uzinduzi mkubwa wa album ya kiroho. Mahali ni wapi babu?
Panaitwa United Church of Jesus kule Mrugua.
Alafu huu wimbo jamani, huu wimbo.
Ndio bwana.
Naomba unionyeshe kastaili ka mwisho tu kakizee.
Nitakuonyesha.
Kastaili ka mwisho.
Ka mwisho.
Ka mwisho tu.
Hey! Weke mwana nifanye bwana.
Bwana wa manya. Hiyo ni gani hiyo?
Hiyo sasa unaachilia. Unaachilia. Unaachilia yote kwa Bwana. Unaachilia kwa Bwana. Unaachilia kwa Bwana. Unaachilia kwa Bwana.